Hapo jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa katika mazungumzo na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai tarehe 20 jijini Dodoma. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema Rais Samia Suluhu Hassan atalihutubia bunge siku ya Alhamisi Aprili 22 saa 10 kamili jioni na kuwataka wabunge wote kuhakikisha wanakuwepo bungeni hapo. Hiyo itakuwa mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19 mwaka 2021. Na huko nchini Ujerumani, vyama vyakosa makubaliano ya mrithi wa kansela Angela Merkel. Vyama vya kihafidhina vya CDU na CSU nchini Ujerumani vimeshindwa kufikia makubaliano ya mtu atakayechukua nafasi ya kansela Angela Merkel, huku muda wa mwisho vilivyojiwekea kufanya hivyo ukimalizika nchini huko Ujerumani. Chama cha kansela Merkel cha CDU na mshirika wake CSU cha Bavaria vimekuwa kwenye mvutano wa kumwamua kuhusu mgombea wa kiti cha ukansela kwenye uchaguzi wa baadaye mwaka huu. Wajumbe wenye nguvu kwenye vyama hivyo wanashinikiza wagombea wawili wakuu kumaliza tofauti zao, wakihofia mpasuko baina yao unaweza kuhujumu uwezekano wa kurejea madarakani kwa muhula wa tano mfululizo katika uchaguzi wa Septemba. Kiongozi wa sasa wa CDU na waziri mkuu jimbo la North Rhine Westphalia, mkuu wa CSU na waziri mkuu wa jimbo la Bavaria ndio vinara wa mkwamo huo. Hiyo ni habari kutoka huko nchini Ujerumani. Na huko nchini Kenya, watu milioni 1.4 wakabiliwa na njaa. Zaidi ya Wakenya milioni 1.4 wanakabiliwa na njaa, huku watoto 400,000 wanaokosa lishe bora wakihitaji msaada wa dharura. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo limebainisha maeneo yaliyo kwenye hatari ya janga la njaa pia yanakabiliwa na mzozo wa kiusalama na kuibua wasiwasi wa kutokea mapigano wakati jamii zinapowania rasilimali finyu zilizopo. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Daktari Asha Mohamed amesema hali imesababishwa na ukame ulioanza mwisho wa mwaka 2020 na jua kali lililopiga mwezi Januari na Februari 2021, hali inayotazamiwa kudumu hadi Oktoba 2021. Ni habari kutoka huko nchini Kenya, watu milioni 1.4 wakabiliwa na njaa. Tukibaki hapo hapo nchini Kenya, waliomaliza kidato cha 4 walala nje kutokana na zuio la kutembea usiku. Ni wanafunzi waliomaliza mitihani ya kidato cha 4 wameshindwa kuelekea nyumbani kwao kutokana na muda kuwa nje kuwakuta wakiwa bado hawajapata usafiri. Wanafunzi waliolazimika kulala katika viwanja vya Uhuru jijini Nairobi, ambao sheria zilizopo watu hawatakiwi kuwa nje kuanzia saa 2 usiku. Taarifa zinasema wanafunzi walihangaika sana kupata usafiri. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 2 usiku hadi saa 10 alfajiri katika kaunti 5 ili kudhibiti maambukizo ya virusi vya ugonjwa wa korona. Kanuni zilizowekwa zimeathiri usafiri na shughuli mbalimbali jijini Nairobi. Ni habari huko kutoka nchini Kenya ikituambia waliomaliza kidato cha 4 walala nje kutokana na zuio la kutembea usiku. Na huko nchini Marekani, aliyewahi kuwa makamu wa rais afariki dunia. Walter Mondale aliyekuwa makamu wa rais Jimmy Carter kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1981 amefariki dunia Aprili 19 akiwa na miaka 93. Mondale ni Mbrazili ambaye alishindwa uchaguzi wa urais mwaka 1984 ambapo alishinda kwenye jimbo lake la nyumbani tu la District of Columbia.
Aliweka historia kwa kumchagua mgombea mwenza wa kwanza mwanamke katika chama kikubwa cha siasa Geraldine Ferrao. Hii ni habari kutoka huko nchini Marekani. Aliyewahi kuwa makamu wa rais afariki dunia ni Walter Fundani. Aliyewahi kuwa makamu wa rais Jimmy Carter kuanzia mwaka 1977 mpaka 1981 amefariki dunia akiwa na miaka 93. Zanzibar. Mchele tani 42.5 wateketezwa umeonekana haufai kutumiwa na binadamu. Tani 42.5 za mchele aina ya chereko ulioingizwa kutoka India umeteketezwa baada ya wakala wa chakula dawa vipodozi Zanzibar ZFDA kubaini haufai kutumika kwa matumizi ya binadamu. Mkuu wa usajili tathmini ya chakula wa ZFDA Khadija Hali amesema mchele huo ulikuwa unaendelea kuuzwa japo haufai kwa matumizi ya binadamu, na alipata taarifa kutoka kwa wananchi walionunua. ZFDA itaendelea kufanya ukaguzi wa bidhaa zinazokuwa bandarini na kufanya ufuatiliaji madukani na katika maghala ili kuhakikisha bidhaa zinazoharibika na kumaliza muda wa matumizi haziingii sokoni. Bidhaa zilizoisha muda wa matumizi na zilizoharibika zinaweza kupeleka matatizo ya tumbo na hata madhara ya saratani. Hiyo ni habari kutoka huko Zanzibar ikisema mchele tani 42.5 wateketezwa umeonekana haufai kwa matumizi ya binadamu. Na huko nchini Chadi, rais afariki baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi. Jeshi la Chadi limesema Rais Idriss Déby amefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akiongoza wanajeshi wanaopambana na waasi kaskazini mwa nchi hiyo. Jeshi la Chadi kwa sasa linapambana na vikosi vya waasi ambao wameanzisha shambulio katika mji mkuu N'Djamena. Rais Deby alitarajiwa kushinda muhula wa sita ofisini kufuatia uchaguzi wa Aprili 11 ambapo amekuwa madarakani tangu mwaka 1990. Hiyo ni habari kuu katika kutoka huko nchini Chadi. Rais wa Chadi afariki baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi. Washington DC, Marekani. Mahakama yaitupilia mbali rufaa ya familia ya Valambhia dhidi ya Tanzania. Mjane wa watoto Vladimir Pushdat Valambhia walishitaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Marekani. Walitaka kulipwa zaidi ya bilioni 149 kutokana na mkataba wa ununuzi wa vifaa vya kijeshi kati ya kampuni ya Transport Equipment Limited TEL ya marehemu Valambhia na serikali ya Tanzania ulioingiwa miaka ya 1980. Kampuni ya Teli ilidai haijakamilishiwa malipo yote ya fedha zilizotokanazo na mkataba. Kampuni hiyo iliamua kufungua kesi namba 210 ya mwaka 1989 iliyotolewa uamuzi na mahakama ya Tanzania. Katika harakati ya kudai malipo, wanafamilia hao walikataa rufaa katika mahakama kuu ya Washington DC Marekani, na uamuzi ulitolewa na mahakama hiyo Aprili 19 mwaka 2021 umeonesha kukataliwa kwa madai hayo. Ni habari kutoka huko nchini Marekani, USA. Mahakama yaitupilia mbali rufaa ya familia ya Valambhia dhidi ya Tanzania. Kwa kupata habari zaidi uweza kubonyeza neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, liko chini ya simu yako hapo limeandikwa subscribe, kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza, basi unakuwa na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.